I want to announce to the nation from here, in the middle of Suneka, in the middle of the people of Kenya, that though we have had challenges of war in Middle East that has resulted in high fuel prices across the globe, in our region and everywhere else for the last 2 years, because of the G2G arrangement that had made sure that we have constant supply of fuel in Kenya and that we have managed to moderate prices. I am announcing today, in the middle of people here, that the fuel prices that have gone up, we have stepped in as government with 6.5 billion shillings to reduce the cost of fuel. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase, because we want to cushion the people of Kenya from fuel prices. Mnasema tuendelee ama tuendelee jameni? Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote, wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini? Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta? Na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Wakenya, serikali ya Kenya itafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba bei ya mafuta haiendi juu zaidi, na vile vile kuna mafuta ya kutosha ya kusukuma gurudumu ya taifa letu la Kenya. Wakenya hoye! Wakenya hoye!